Nominees are Honorable Albert Chalamila, Honorable Aggrey Mwanri, Reverend Richard Hananja, Sheikh Kipozeo, Honorable Makongoro Nyerere.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Good evening, everyone. Mimi naitwa Boke Gina kutoka East Africa TV Channel 5. Mheshimiwa Rais, shikamoo, heshima nyingi sana kwako. It's such an honor to stand here before you. Niko pamoja na mwenzangu.
Naitwa B Dozen ama Hamisi Mandi kutoka Clouds FM. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Good evening, ladies and gentlemen. Nafikiri itifaki imezingatiwa na tuko tayari kumtaja Best Funny Leader of the Year.
Drum rolls. And the winner is
Makongoro Nyerere.
Kofia nitoe au nisitoe? Hii kofia nitoe au nisitoe? Nitoe. Kofia oye! Na mawani au mawani yabaki? Mawani nitoe nisitoe? Nitoe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri ambaye uko meza moja na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri ambaye uko meza moja na Mheshimiwa Spika, nitambue kwamba meza hizi si wamudu hao. Sasa nyinyi wengine wote ambao nawamudu, na kuombeni mnisaidie kitu hiki. Naomba mnisaidie kusema hatimaye, hatimaye, hatimaye na mimi leo nimepata. Hatimaye na mimi leo nimepata. Mheshimiwa Rais, mgeni wetu rasmi, wewe utakuwa shahidi yangu. Mimi sina upungufu wa uzoefu wa kupokea tuzo. Kwa kupokea tuzo nazipokea bwana, lakini zote ni kwa niaba.
Mheshimiwa Rais, nimewahi kwenda Afrika Kusini mara mbili, napokea kwa niaba. Nimewahi kwenda Namibia mara mbili, napokea kwa niaba. Mheshimiwa Rais, nchi yetu ilipokuwa inasherehekea miaka 100 ya Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, tukahitimisha pale Kibaha, we mwenyewe ulikuwa mgeni rasmi, we pia ukanipa tuzo kwa niaba. Leo nimepokea sio kwa niaba yangu. Hapo vipi hapo? Mheshimiwa Rais, siku moja Butiama walikuja wakimbiza baiskeli. Huwa kila mwaka wana safari zao, wanaita twenzetu Butiama. Wanaanzia Dar es Salaam hapa, wanamsalimia Mama Maria, wakimaliza wanaondoka. Ndani ya kama siku 14 hivi, ifikapo tarehe 13 wanakuwa Butiama. Safari mimi sina hili wala lile, mwaka jana nilikuwepo pale. Sisi katika familia anayeshughulika na mambo ya nyumbani ni mdogo wangu Madaraka. Lakini kipindi hicho maskini alikuwa amepatapata matukio hivi. Mimi nikamkatia jina nikamuita mzee wa sanamu. Siku ile Madaraka akaniambia, kaka, bwana mimi na matukio hivi. Naomba hili zoezi hili la mbio za baiskeli hitimisha wewe. Kwa tukawa mimi na ndugu yangu Msigwa, katibu mkuu wa wizara inayohusika na baiskeli. Siku ile wakati natoa shukrani, ilibidi niwashukuru watu mbalimbali, wale wakimbiza baiskeli. Kumbe walikuja na wafadhili wao, nadhani kuna mwingine alikuwa Stanbic na wengine walikuwa Vodacom Foundation. Sasa wakati nawashukuru wadhamini, yule wa Vodacom Foundation alikuwa mama mmoja amekaa vizuri, na jina lake nilikwisha jua anaitwa Zuena. Alikuwa anaitwa Zuena. Kwa hiyo nilikuwa namshukuru, nikawaomba wale waendesha baiskeli, kuna swali huyu nataka kumuuliza, nimuulize au nisimuulize? Wale waendesha baiskeli wakaniambia muulize. Mimi nikamuuliza, mama, nimeshakujua. Wewe ni mfano tu sasa. Mama, nimeshakujua kwamba wewe ndio Zuena, sasa umeshaolewa.
Mimi Boke.
Lakini nilikuwa namuuliza Zuena. Mheshimiwa Rais, Zuena akajibu kaolewa. Roho iliniuma. Sasa najua muda umekwisha, lakini nivumilie kidogo kwa sababu sijui lini nitapata tena. Mheshimiwa Rais, mwishoni mwa mwaka nilikuomba niende China kikazi kwa ajili ya wananchi wangu wa Rukwa, ukaniruhusu. Hivi bila Mama Samia kuniruhusu mimi China ningekwenda? Nisingekwenda. Nimekwenda na pipa Air Tanzania jipya Dreamliner, nzuri, ndege mpya. Tumefanya kazi siku narudi uwanja wa ndege wa Guangzhou, vijana wakaja wa Kitanzania wengi waliniona wakanisalimia. Waliponisalimia wakaniambia, mzee wetu tunakukubali sana, huwa tunakufuatilia sana. Nikawaambia kwa nini? Wakanitajia yaliyotokea Butiama. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama hivi huwa naongea, lakini huwa sipati nafasi ya kuangalia nilipoongea. Kwa hiyo nikaomba wale vijana, na mimi naomba mnionyeshe tuko Guangzhou. Wakanionyesha. Ilipofikia pale Zuena aliposema nimeolewa, alafu mimi nikasema aya, mimi sasa nikaanza kucheka. Muelewe, kwa sababu wale wenzangu wameshaiona, mimi sijaiona sasa.
Nimeanza kucheka. Nimecheka, wakaniuliza unacheka vipi? Nikasema fine nilivyosema. Aya! Lakini nilikuwa nasema kwa niaba yenu. Mheshimiwa, muda sio rafiki, lakini nakuomba niseme kwamba hii siku ile nilisema ukitafuta Makongoro ameifanyia nini nchi yake utapata tabu, hutapata. Sina mchango wowote katika nchi yangu, lakini leo nimeugundua mchango wangu, mimi nachekesha watu. Kuchekesha watu oye! Alafu hapo kuna shilingi ngapi hapa? Toba kama joti. Leo niko vizuri. Nifanye jambo moja la mwisho. Mheshimiwa mbunge, nitakupa maelezo mafupi tumalize, maana muda sio rafiki. Kwanza hatutakiwi hapa. Nitakupa maelezo mafupi, yasikilize vizuri, halafu mwisho nitakuuliza Mheshimiwa mbunge, ungekuwa wewe ndio Samia ungefanyaje? Umenielewa? Haturudii mara mbili, maana tunatakiwa tuondoke hapa. Mheshimiwa mbunge, nitakupa maelezo mafupi, mwisho wa maelezo nitakuuliza ungekuwa wewe ndio Samia ungefanyaje? Tumeshaelewana? Na huko tumeelewana? Mheshimiwa mbunge Dito, hali yako?
Salama.
Ungekuwa wewe ndio Samia ungefanyaje? Nisikilize kwanza. Umekuwa ukiishi maisha yako, akatokea kijana mmoja, kijana mzuri, akaanza kazi na Mzee Nyerere. Mzee Nyerere akamaliza, yule kijana bado kijana akabakia. Sasa mheshimiwa, mbona unaikwepa? Tuko pamoja? Akaja Mzee Mwinyi, yule kijana akampokea, yule kijana akawa anaendelea tu kufanya naye kazi, yupo. Mzee Mwinyi akamaliza, akaja Mzee Mkapa, yule kijana bado yupo, akaendelea na Mkapa, yupo. Halafu akaja Mzee Jakaya, akafanya naye kazi, akaendelea, yupo. Mimi niliishia hapo. Yes, lakini Magufuli, yule kijana sio kijana sasa, amekuwa kuwa kidogo, yupo. Wenzako wote waliokutangulia wako naye na wanajua kwamba yupo. Halafu wewe Mama Samia umekuja, wenzako wote walikuwa nayo. Mheshimiwa Dito, wewe ungelikuwa Mama Samia ungefanyaje?
Ningekuwepo naye.
Au vipi? Basi imekwisha.
Makofi mengi tafadhali. Makofi mengi kwa Funny Leader of the Year. Asante sana. Asante sana. Tuko live kupitia channel namba 414 Cheka Plus. Tunao wadhamini wetu ambao ni Asas, Silent Ocean, CRDB, lakini